Kwingineko, mataifa 9 yaliyo na ubalozi nchini hapa yamehimiza vyama mbalimbali na viongozi walio na shauku kuhusiana na uchaguzi mkuu uliopita kufuata mkondo wa sheria kutafuta haki. Mataifa haya yanayojumuisha Uingereza na Ujerumani pia yamepongeza Wakenya kwa kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Kupitia ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, ubalozi wa mataifa ya Uingereza, Australia, Canada, Denmark, Ujerumani, Uholanzi, Norway, Sweden na Uswizi walitoa himizo kwa viongozi wa kisiasa na vyama vya kisiasa vilivyo na malalamishi kuhusiana na uchaguzi mkuu kufuata sheria kutafuta haki. Mataifa hayo yakiwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani siku ya uchaguzi pamoja na tume ya uchaguzi kwa maandalizi bora, pia wakipongeza wadau wote waliohusika. Ujumbe wa mataifa hayo yakijiri huku hali ya utulivu ikiendelea kushuhudiwa kote nchini. Kaunti ya Kisumu, mojawapo ya kaunti zilizoshuhudia maandamano baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kumtangaza William Ruto kama rais mteule, shughuli za kawaida zimerejelea, biashara hapa zimenoga, huku wakazi wakionekana wakifanya mazungumzo kwa makundi.
Tunaona utulivu umerudi, biashara zimeanza kurudi, isipokuwa bado tuko na watu wako na matumaini, bado wanategea matokeo ya zaidi ya yani mbele hapa wanatarajia kuangalia itakuwa ni aje.
Vile baba aliongea jana, tumeshukuru, tunangoja koti itaamua namna gani. Lakini wanasiasa hao wote wenye ambayo walikuwa na pengine hawataki Ruto nini, unaweza kuta hao ndio wanampongeza kwa secret, wanamwandikia message. Sisi pia tumefurahi kwa sababu utakuta hao pia watafanya na Ruto pamoja.
Katikati mwa jiji la Kisumu, baadhi ya maduka bado hayajafunguliwa licha ya utulivu ambao unaendelea kushuhudiwa. Hali ni sawia katika kaunti ya Homa Bay, biashara zimerejelea, ila wafanyabiashara wanalalamikia ukosefu wa wateja, kwani wakazi wengi wamesalia majumbani na hawafiki madukani wakihofia hali ya usalama.
Tumeathirika sana kuanzia tuanze kupiga kura mpaka leo hii, magari haziendi, watu wanatembea kununua chakula hawakuji, hakuna watu wanaingia sokoni. Sokoni imekaa tu wajagwengi hivi.
Tuna makastoma, tuna pesa kwa makastoma wanaogopa. Kwa leo ni siku ya soko. Ukiona hapa sokoni watu hawajakuja kwa sababu wanaogopa maybe kunaweza kuwa na vita, kitu kama hiyo.
Utulivu pia umeshuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi, ambako shughuli za kawaida zinarejea baada ya uchaguzi mkuu. Wakazi waliosafiri kuelekea maeneo tofauti nchini wamerejea tayari kuendelea na shughuli zao za kutafuta riziki.
Popote na ambao nimekuwa nikienda kumekuwa na amani, yani ukipita place msee anasema peace, yani hawatambui kuwa kuna UDA ama kuna Azimio. Wote wanasema tu Mwenyezi Mungu bora atupe kiongozi na tubaki pale pale, kazi iendelee.
Wa Nairobi tume maintain amani kabisa, tumefanya election ile peaceful kabisa, na tumeshukuru kila mmoja wetu. Saa hii tunaona biashara imerudi, hali ya kawaida ya maisha ya Nairobi tunaona imerudi.
Ni utulivu ambao wengi wanatarajia utaendelea. Gatete Njoroge.